Mochache amedokeza kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa vijana vimeongezeka maradufu. Mochache akizungumza na madaktari na wauguzi wa kujitolea pamoja na wazee wa kijiji katika kaunti ya Nyamira amewaeleza kuwa serikali imetumia takriban shilingi bilioni 25 kila mwaka kwa waathiriwa wa ukimwi. Mochache amewapa wosia vijana jichunge ili ukimwi usiendelee kusambazwa baina yao.
Kitu unachosahau ya kwamba the small lady.
Haya, tunapoangalia visa vya ukimwi kama hapa Nyamira kwa watoto, mwaka uliopita tulipata visa 338, na saa hii utakuta hizo visa tumepata ni zile tu tumeweza kufikia, kwa sababu labda wamepata nafasi ya kuenda kupimwa, na wale hatujui, na hao hao ndio wanaenda na kuambukizana na kuambukiza wengine. Sasa tukiendelea hivi, ile kitu inatuletea wasiwasi na inafanya tuje tuongee, hiyo mzigo itakuwa mzito. Serikali itafika mahali ishindwe kubeba huo mzigo tukiendelea namna hii, ama maendeleo ingine ilale, tuanze kuzingatia maneno ya kupatia watu magonjwa. Because 25 billion is not little money. Ya kununua tu dawa mtu akunywe, dawa mtu akunywe, na ni kitu tungeweza kuzuia. Tukinge au tununue dawa?
Katika nchi yetu ya Kenya, mwaka uliopita peke yake watoto 320,000 waliweza kupata mimba mwaka uliopita peke yake. Mwaka wa 2020 idadi hiyo ilikuwa juu ya hiyo. Mwaka wa 2019 ndio tulikuwa peak, karibu watoto 400,000 na zaidi walipata mimba wakiwa umri wa miaka 10 na 19.
Na sasa mtazamaji.